Ndugu waandishi wa habari, kwa mwaka wa fedha 2025 2026 ambao ulianza Januari 2025, mkoa wa Tanga tulipangiwa lengo la kukusanya bilioni 373. Kwa miezi sita ya mwanzo lengo lilikuwa ni kukusanya bilioni 181.9 na tumefanikiwa kukusanya bilioni 253.8 ambayo ni sawa na ufanisi wa asilimia 139. Tukijilinganisha na kipindi cha miezi sita ya mwanzo ya mwaka wa nyuma yake ambao ulikuwa ni unaanza Julai hadi Disemba 24. Kwa hicho kipindi cha nyuma tulipewa lengo la kukusanya bilioni 162.9, tukakusanya bilioni 178.3 sawa na ufanisi wa asilimia 109. Kwa hiyo ukilinganisha makusanyo ya mwaka wa 24 hadi Disemba na 25 hadi Disemba, kumekuwa na ongezeko la makusanyo ya shilingi bilioni 74 au ongezeko la asilimia 42.
Mtu yoyote anayeanza kulipa kodi, anapoanza kulipa kodi, mtengenezee mfumo wa furahi kulipa kodi. Hata kama ana mtaji mkubwa kiasi gani, hemu anza naye kidogo aone raha. Hamjui kumbembeleza mtoto. Mtoto anapoanza kutembea, unaanza kumwekea pale, anaenda anaenda, mara unamkamata. Kwa mimi nawaomba, mtu yoyote anayekuja anaanza kulipa kodi, usimpige kodi kubwa karara mbele.
Unapokwenda kununua kitu, dai risiti. Maana ya risiti ni nini? Risiti kazi yake kubwa ambayo inaweza kukusaidia kutoa madawa, kusaidia elimu shule na hali kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara lazima tuungane mkono na TRA ili iweze kusaidia mkoa wetu wa Tanga kwa mambo mbalimbali.
Lengo kubwa ambalo tunaliona mbele yetu ni kuhakikisha yale mapato ambayo tumeyakusanya, ndugu meneja, haturudi nyuma, tunazidi kusonga mbele. Na bandari nataka niwahakikishie na wote tunaona bandari sasa hivi inatema, kila siku inatema. Kwa hiyo ikitema ina maana ni kodi inaongezeka.